Jambo lisilo na mwisho. Hakuna wimbo usio na mabeti. Hakuna wimbo usio na korasi. Kama amenitendea mimi, atakutendea na wewe. Mwamini Mungu asiyeshindwa. Wanawake, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru, asanteni kwa maombi. Kipindi kile kigumu hakikuwa rahisi, lakini huyu Mungu ambaye hana upendeleo alisikia kilio chako, alisikia kiu yako. Leo hii ninasimama si kwa nguvu, ila nampa Mungu heshima na utukufu. Naomba tukae. Asanteni sana jamani, niliwamisi. Nimkumbatie kila mmoja jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwaminifu. Wanawake, heri ya mwaka mpya, heri ya Christmas. Hongereni kwa huduma. Watoto hawajambo, familia hazijambo. Jamani, kila mtu na jirani yake mwambie mama anakusalimia, amefurahi kukuona. Mtumishi wa Mungu Guza alisema tuko hapa sio kwa sababu hatuna cha kufanya. Alisema tuko hapa sio kwa sababu tumefukuzwa. Tuko hapa kwa sababu ya kumtafuta Mungu kabisa. Tumeacha biashara, tumeacha kazi, wengine tumeomba ruhusa, wengine wameacha vitanda vya 6 kwa 6, wengine wameacha mikeka yao. Yaani mradi unalala si kwako jamani. Umeacha ili uje wapi? Nyumbani mwa Mungu. Mungu awabariki sana. Pokeeni salamu kutoka kwa askofu. Nikamwambia wanawake wamtumikiao Bwana nao ni jeshi, wako pale Amani, wanaendelea kuomba. Akasema waambie Mungu awabariki kwa yote ambayo wanafanya. Anasema mjisikie vizuri sana. Mungu awabariki. Asante. Jana tulikuwa na somo linasema moyo wa mwanamke na shukurani. Moyo wa mwanamke na shukurani. Tulimuona Ayubu jinsi ambavyo alipita matukio, lakini alikuwa na cha kumshukuru Mungu. Biblia inasema Ayubu alilalua, akanyoa nywele, akamshukuru Mungu, akasema alikotoka. Unajua hakuna kitu kizuri kama Mungu anajisikia vizuri kusema ulikotoka, si kwa kulalamika bali kwa kumshukuru Mungu. Na tukaona Mungu akatusaidia, tukamuona Mungu pale akifanya vitu vya ajabu. Lakini asubuhi ya leo pia tutamuona mwanamke mwingine ambaye alimshukuru Mungu kwa imani. Haleluya. Shukuru Mungu kwa imani. Nitaomba nipewe Biblia, naomba nisome Luka 1 mstari wa 26. Tunaweza tukasoma wanawake wote jamani. Tutasoma 1:26, tutasoma 38, tutasoma 46. Tuanze 1 2 3. Luka 1:26. 1 2 3. Watakatifu. Luka 1 mstari wa 26. 1 2 3. Ndiyo. Jamani wanawake tunasomaga kwa kituo, kwa mkato. Naomba tuwa sisi askofu anatusifiaga sana. Anasema wanaume na wanawake, wanawake wanajua kusoma vizuri. Sasa jamani tusiangushane, si ndio? Haya, 1 2 3. Ehe. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Ehe. Sawa. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ndiyo. Ehe. Sawa. Sawa. Ndiyo. Tusome mpaka 38 tumalize. Ehe. Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Sawa. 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 Haleluya. Kumshukuru Mungu kwa imani. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani sio kusema nafikiri, ni uhakika. Yaani ndani una picha. Mazingira ya nje ni tofauti. Mazingira ya nje wakati mwingine yanakukatisha tamaa, lakini ndani una uhakika na unachokiona. Ndani unatembea katika hicho unachokiona. Imani. Tumesoma habari za huyu mwanamke Mariamu. Alikuwa binti, lakini ni binti ambaye anampenda Mungu. Katikati ya maisha yake, katikati ya kumpenda Mungu, katikati ya hali yake, siku moja alikutana na kitu cha ajabu ambacho hakuwa amekitarajia. Wakati ninasoma habari za Mariamu, nikaanza kutafuta huyu Mariamu ni nani kabla ya haya ambayo tumeambiwa kwenye Biblia. Ukisoma kwenye vitabu vya historia, Mariamu anatoka kwenye familia ya kimaskini, wazazi wake hawana jina, ye mwenyewe hana jina. Historia inasema Mariamu alikuwa anamtunza mama mmoja mjane ambaye alikuwa ametupwa, familia imemwacha huko. Huyu dada ilikuwa kazi yake, anakwenda anamvalisha nguo, anampa chakula, maisha yanaendelea. Mariamu hakuwa mtu wa kushangaza. Mariamu hakuwa na mtu ambaye anamfahamu. Hana uwezo, hana pesa, wazazi wake hawajulikani, maisha yao ya chini kabisa. Lakini Mariamu anampenda Mungu. Katika hali yake ya kimaskini, katika hali yake hiyo isiyo na jina, Mariamu akachumbiwa na mwanamume hohehahe naye Yusufu selimala. Wakati ule kazi ya uselimala ilikuwa sio kazi ambayo ya heshima, haikuwa kazi ambayo watu wanaitaka. Lakini Mariamu kulingana na mazingira yake, yeye alikubaliana na yule mchumba ambaye amemchumbia ni selimala. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu alitoka katika kijiji au eneo ambalo yani halina sifa yoyote. Nitaomba tusome Mathayo mstari wa 4 13 hadi 16. Naomba aliyesoma atakayepaona asome kwa nguvu, tuone mahali ambapo Mariamu anatoka, eneo ambalo halina sifa yoyote. Kwa nini halina sifa? Kulikuwa hakuna hata vyuo vya wale Masadukayo na Mafarisayo, hakuna kitu huko. Naomba mmoja asome. Amina. Jamani, naomba apewe maiki.
4. Hadi 16.
Mstari wa 14 hadi wa 16, 13 hadi 16. Neno la Mungu nasema, akatoka Nazareti akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani, mpakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, nchi ya njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza
Ndio. Sawa. Sema waliokaa katika giza.
wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia.
Amina. Unaona mazingira yake, nchi ya giza, watu wanakaa katika uvuli wa mauti, huko hakutambulikani. Huko ndiko ambako Mariamu anatoka. Yaani hapa si tuseme anatoka wapi jamani? Mazingira ambayo hayaeleweki wapi? Mkurugenzi anasema eti Kwala huko jamani, Msanganini huko hakujulikani kabisa. Yaani kuna maeneo ambayo hata kijiografia hayana sifa yoyote. Mariamu huko ndiko alikotoka. Mungu akamuibua huko. Walikuwepo wanawake wazuri, wasichana wazuri wengi, lakini Mungu akamuibua huko. Isitoshe, Mariamu akachumbiwa na mwanamume huyu. Hebu soma Mathayo 13 mstari wa 55. Unajua wakati mwingine unasema mimi siwezi, mimi nini. Hebu waangalie wenzako hao.
Mathayo sura ya 13 mstari wa 55. Neno la Mungu linasema, huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu?
Ndio.
Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simeoni na Yuda?
Amina, asante.
Na maumbu yake wote hawapo hapa petu?
Amen.
Basi huyu amepata wapi haya yote?
Yaani sifa ya useremala haikuwa nzuri. Hata Yesu alipozaliwa asema si huyu mtoto wa seremala. Sasa nataka nikuonyeshe mazingira ambayo Mariamu alifika mahali akawa anamshukuru Mungu, anasema nimepata neema. Ukiyaunganisha mazingira yake hayakuwa rahisi. Mariamu anapotokewa na malaika anasema litakuwaje jambo hili, kwa sababu akiangalia mazingira yake sio ya kawaida. Mariamu amechumbiwa na Yusufu. Lakini kuna kitu nimekipenda kupitia Mariamu. Mariamu aliposomeshwa na malaika akalielewa lile somo, akasema na iwe kwangu kama ulivyosema. Haleluya. Na iwe kwangu kama ulivyosema. Nataka twende pamoja. Mariamu anasema tangu sasa watu wataniita mbarikiwa. Bado yuko huko chini huko, anayaona yasiyowezekana katika ulimwengu wa roho. Anajiona amepanda, anajiona Mariamu mtu wa ajabu. Wataniita mbarikiwa kwa sababu mwenye nguvu ametenda makuu. Mariamu akavaa uhusika, yuko tayari kubeba mimba ambayo haieleweki. Ndani ana nguvu, ndani anaweza kwenda, ndani anaweza kushinda, hakuna kitakachomzuia. Mwenye nguvu ametenda makuu. Mwanamke anayeona ndani yale ambayo Mungu amesema, bado yuko kwenye kuchanika chanika manguo yake, bado yuko chini, hajulikani popote, lakini maadamu Mungu amesema, anasema na iwe kwangu. Napenda yale maneno pale chini, anasema tangu sasa wataniita mbarikiwa. Alafu anasema Kristo ameona unyonge wangu. Sio wanadamu wameona unyonge wangu. Anasema Kristo ameona unyonge wangu. Mimi namtaka asubuhi ya leo mwanamke wa aina hiyo ambayo mazingira yamebana, lakini ndani kuna kitu kinapenya, kuna kitu cha nguvu, kuna kitu cha mamlaka, kuna kitu ambacho kinapindua dunia. Haleluya! Nikaanza kumfikiria Yusufu. Jamani, Yusufu naye ni kitu kingine. Ni kweli mwanzoni alikataa, akasema hapana, akataka kumkimbia. Mungu akamuonya akasema usimkimbie huyu mama, huyu Mariamu amepata neema. Yusufu akakubaliana na lile wazo la Mungu. Biblia inasema akamchukua. Wale ambao wamekwenda kutembelea Israeli wanasema ukifika pale kuna nyumba mbili. Mariamu na Yusufu walikuwa wanakaa wanaongea, baadaye Yusufu anamsindikiza aliyepewa neema na Bwana. Biblia inasema yani hakumjua Mariamu mpaka alipomzaa yule mtoto Yesu akaacha kunyonya, ndio baadaye akaja akamuoa akawa mke wake. Wanaume wa aina hii wapo dunia hii, wale waliozaliwa mara ya pili wakatunza heshima, hakumgusa. Jamani, hakuwa towashi, alikuwa Yusufu mwanaume kama wanaume mwingine, asomaye na afahamu, lakini bado alikuwa na nguvu ya kumheshimu Mungu. Nataka kusema nini? Hakuna kitu kitakutoa kwenye upendo wa Mungu. Sio dhiki, sio mapito ambayo hayaeleweki. Unafika mahali kama kweli unamjua Mungu, nataka nikwambie bado unaweza kumwambia Mungu asante. Nchi yetu ilipita katika mambo yaliyopitwa. Kuna watu walifuatwa mpaka nyumbani wakauliwa, wamo ndani wamejifungia, na wewe ulijifungia lakini hakuna kilichokugusa. Kwani usimwambie Mungu asante? Wewe ni nani? Risasi isikulenge wewe ikawalenga wengine. Bado unaweza kusema Mungu ninakushukuru. Ulikula bamia lako ukaishi, miaka ikapita, siku zikaenda, palikuwa paeleweki, tulikuwa tunashindwa, lakini Mungu akatushika. Hebu tuweke kituo. Kama jana nilisema Samueli aliweka jiwe pale, akamshukuru Mungu alivyomtunza huko Mispa, akaweka kituo, alafu akamshukuru kwa ajili ya huko Sheni ambako yeye hakuoni anaenda. Sisi kama wanawake lazima tufike mahali tuweke kituo. Huyu Mariamu nampenda, muda hautoshi, anasema sasa makuu, anasema wataniita. Ndicho kitu ambacho na sisi kama wanawake tunatakiwa tufike mahali tuzingatie. Mimi siku zote huwa na kawaida ya kuandika masomo. Nimeshangaa sana, usiku sikulala, nikawa naunganisha hiki, Roho Mtakatifu ananiletea hiki, ananiletea hiki. Wakati mtumishi anaomba hapa jana, anawaombea watu, sehemu kubwa wanawake walikuwa na uchungu. Uchungu kwa ajili ya yale wanayoyapitia. Kwa sababu tuna nafsi, kwa sababu tuna mioyo, kwa sababu tuna miili, tuko katika dunia hii, hayo hayana budi kupita. Lakini uchungu wewe unapitaje nao? Tunaelewana jamani? Nikaona hebu tusome Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, mtu mmoja asome. Tunakutana na Hana hapo. Labda niseme tu alafu tutasoma baadaye kwa sababu kuna mahali naenda. Hana na yeye sio kitu kidogo, alikutana na vitu vigumu sana. Hana mtoto, ananyanyasika na mkewe, amini mke mwenzie, na yule mama ana watoto. Kila mwaka mama yule anapata watoto. Nikawa nawaza maisha ya Hana yalikuwaje? Mwenzako anajifungua, lazima waende Shilo kutoa sadaka ya shukurani, naye lazima aje, anajitia nguvu katika Bwana. Kila mwaka wanapenda kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wa mke mwenzake, naye anaenda anasimama kama walikuwa wanasimama wanashukuru Mungu, naye anashukuru Mungu. Biblia inasema Hana alijaa huzuni.
Hana alijaa uchungu, lakini kuna kitu ambacho Hana ni tofauti na wanawake wengine. Huyu Hana, ule uchungu wote aliyokuwa anapitia. Au tusome jamani, 1 mstari wa 10, hebu tusome. Haramashikita.
Samueli wa kwanza sura ya 1 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako, na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe.
Ndiyo. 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 Haya, mpaka hapo. Hana ana uchungu kweli, hana mtoto kweli, watoto wa mke mwenzake wanamtania kweli, mke mwenzake mnamfanya dhiaka kweli, lakini uchungu wa Hana hakuumimina kwa watu, aliumimina kwa Mungu. Naeleweka jamani? Anamimina kwa Mungu, anasema ikiwa Mungu utaliona teso langu mimi. Yani kiwango cha Hana ni kiwango cha juu. Anatoa nadhiri, hana mtoto, anatoa nadhiri uhakika wa kwamba atapata. Hana, wenzake wanamchezea, wenzake wanamtania, lakini Hana amezikabili mbingu kwamba maisha yangu ni Mungu. Kwa nini unaumia wewe? Umewashika watu. Mimi wananisema kanisani, mimi ndugu zangu wananisema. Hana anaziangalia mbingu, ikiwa Mungu. Hayo ndio yalikuwa machozi yake. Alikuwa na misuli ya kumlingana Bwana. Hana alilia kiwango ambacho hata Eli hakumuelewa. Wanawake wa namna hiyo huwa hawaeleweki, lakini mbingu zinawaelewa. Wanawake wa aina hiyo wanaweza kuomba, wanaweza kuimba, wanaweza kufanya huduma, wanaweza kusimama. Hakuna kitakachowadhuru kwa sababu uhusiano wao na Mungu uko juu. Lakini ole wako uwe na uchungu alafu umewashika watu. Huendi, ukienda pale unalia, Mungu wananisema, wananiteta, hawaniwazii mema, mama fulani, mama mwenyekiti, mama utakufa. Ukiendelea kushika watu afya inafeli. Utaanza kuona mifupa inauma, utaanza kuona BP, yani Mungu hutampenda. Utafika mahali kanisani huji. Mama, mbingu ni ya kwako. Unatakiwa ujifunge kibwebwe, simama na Mungu. Haleluya! Jua jinsi ya kulingana. Sasa nikasema hebu tujifunze sisi kama wanawake. Jamani, mwanzoni tulikuwa na makundi ya aina ngapi? Mbili, wanawake waliolewa na wasichana ambao hawajaolewa. Na mimi nilianza kukipenda chama nikiwa msichana mdogo. Yaani mnaweza mkakaa miaka 3 ndio mnasikia kuna mjane mmoja naye ni mbibi. Yaani amekomaa, siku zimeenda. Tunaelewana? Lakini sasa nataka mfahamu, kulingana na watu kumwacha Mungu, misukosuko ya maisha, mambo yanakuja yanaenda yanageuka. Haya makundi ya wanawake wa mchao Bwana yamebadilika. Tunaelewana jamani? Wako walioolewa ambao wako kanisani wana waume zao. Hello? Hatuwakatai, nao Mungu amewaridhia. Yaani Mungu alinionyesha kitu cha ajabu usiku, akabadilisha somo nililokuwa nao, akanifundisha kwamba hebu tufundishane, tuelewane. Wako walioolewa wana waume zao, jambo jema la kumtukuza Bwana. Wako wasichana wakubwa wamedumu kanisani, wao wameokoka wakiwa wasichana. Hata mimi niliokoka nikiwa msichana, niliokoka miaka 19 kuelekea 20. Niko kanisani, nakuja kwenye chama cha kina mama. Nimedumu humu kanisani na mgoja Bwana. Wazazi wamenifukuza, sitaki kuzungumza, nimepita kwenye njia ndefu. Tuna wasichana wakubwa wapo kanisani.
Wanampenda Yesu. Humu kanisani kuna wanawake ambao, wasichana ambao, wanawake ambao wamekuja kwa Yesu, huko walikotoka background zao wana watoto. Halo, wangapi wananielewa? Wana watoto. Huyu ana watoto wawili, huyu ana watoto watatu. Biblia inasema kila mtu aje kama alivyoitwa. Amekuja kwa Yesu, ameshangiliwa, tumemtia moyo, njoo, yumo kanisani. Naye yumo. Sasa hivi wanaitwa single mother. Single mother nayo ni kitu kingine. Wanapigwa mawe. Wengine wanasema mlikuwa mnakataa wachumba, ndio maana mmekuwa wakubwa namna hii. Kama unasema hivyo, muombe Mungu akusamee. Umezaa watoto, unao. Hakuna mtu hapendi kuolewa. Huwezi kujua kwa nini amepita. Okay, alipita kwa ujinga, kwa nini? Lakini bado yuko kanisani, unaweza ukaendelea kumtia moyo aendelee kusimama. Tunakwenda pamoja jamani. Sasa tufahamiane humu kanisani, kinachotuumiza tunaumizana wenyewe humu kanisani.